Unajua siku zote unakwambia vitamu haviishi tu, vinatafunwa, vitamu vinatafunwa tafunwa tu kama minofu.
Nani Manyele? Ndio vitamu haviishi. Kumbe Msimbazi kuna vitamu.
Vitamu viishi kwa sababu ndio hivyo tunajua, na siku zote kile kizuri kinakuja kwenye kizuri chenyewe.
Sasa tunakubali Msimbazi kuna vitamu?
Na vitamu ndio maana nikasema hata Tabora pia wana vitamu.
Kuliko Msimbazi?
Hapana, ndio maana nikasema kwa sababu mpira siku zote unakuwa na naweza nikasema njegere njegere fulu na nazi nazi zile, umeelewa? Kwa hiyo vile vionjo vionjo vya kwenye nazi nazi tumeona vizuri vinatufaa.
Watu wanakuambia ndoa nzuri leo, kijana leo alikuwa anaonekana mcharo.
Ndoa nzuri si umeona? Mashallah, ndoa nzuri kwamba leo umeona kama Azizi Ki mwenyewe alikuwa anapiga shuti, ana on target za kutosha, sema tu kwa sababu haikuwa risk, lakini otherwise ni wapongeze wa mashabiki, ni wapongeze benchi zima la ufundi, ni wapongeze wachezaji wenzangu, ni wapongeze na mashabiki wenzangu kwamba hii ndio Yanga tunayotaka sisi.
Hivi haya maneno ambayo wanasema kwamba Yanga na Singida Black Stars wana undugu, wewe kama shabiki wa Yanga unadhani kwa nini watu wanasema hivyo?
Mimi naweza nikasema kitu kimoja, yoyote unacheza nao ni ndugu yako. Mpira huna uadui. Mpira ndio maana kwa fair play. Yoyote ambaye anacheza naye ni ndugu yangu, lakini kikubwa kinachohitajika pale ni pointi tatu. Tukiwa uwanjani tunacheza kiundugu kwamba kuna fair play, kuna ile ndio maana akawekwa muamuzi. Kwa hiyo unazungumza ndugu, ndugu kama ni ndugu ni babangu na mamangu nimewacha nyumbani. Au wale baki uwanjani ni familia, japokuwa tunacheza mpira kama ni burudani. Kwa hiyo unasema kwamba ni ndugu, labda sijajua ndugu kivipi, labda unazungumzia.
Kumbe leo mmecheza na familia.
Nikizungumzia familia, timu yote tunacheza nao ni familia yangu kwa sababu tuko ndani ya pitch, tunacheza mpira, ni sehemu hapo ya furaha, tuna refresh mind, tunafurahia. Kwa hiyo yote kwa yote tunasema ni ndugu, kwamba ni ndugu yangu kweli, hata wewe ni ndugu yangu. Kwa hiyo leo sema ndugu yangu sana, kubaliana nimecheza ndugu yangu hapa, tuna refresh mind. Huu mpira sio adui, huu mpira tunacheza mpira kwamba tuna refresh mind, tunafurahisha mioyo yetu na maisha yanaenda. Kwa hiyo hata wewe unanioji ndugu mwandishi ni ndugu yangu vile vile.
Bwana, baada ya ushindi huu kituo kinachofuata unaiona timu yako kwenda kufanya vizuri zaidi?
Mashallah, mashallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu kwa kasi ambayo nimeanza nayo toka mechi ya JKT, japokuwa haikuwa riski, na ndio maana nikasema mpira una matokeo matatu: kufungwa, kushinda ama draw. Lakini kwamba sikukata tamaa, kwa sababu namwamini mwalimu wangu, naamini benchi la ufundi na naamini pia mashabiki wote waliokuja kuisupport timu yao, kwa sababu tunaiamini timu yetu iko very very clear, iko very simple. Yaani timu yetu kwamba inapambana kwa jasho na damu, kwamba hii ndio Yanga tunategemea na hii ndio Yanga wananchi, kwamba ni timu yetu iko vizuri na timu yetu tunaitarajia. Mimi sio shabiki tu, mimi ni mwanachama, kwamba ninajitoa kwa timu yangu na pia ninaisupport timu yangu kivipi, naichangia timu yangu, umeelewa? Kwa hiyo sisi sio mashabiki wala kuropoka ropoka, sisi ni mashabiki ambao wenye uweledi na kuchambua mpira vizuri unavyotakiwa. Ingechezeka hapa ndani ya uwanja huu wa KMC. Unajua katika mpira kuna matokeo matatu, kuna kufungwa, kushinda na kudraw. Sisi tulikuja kwa nia ya kushinda na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeondoka na magoli 2-1 na pointi 3. Kikubwa ni pointi 3. Japokuwa tumepoteza clean sheet, huu ni mpira. Mpira una matukio tofauti tofauti. Kwa hiyo kupoteza clean sheet leo sio kama ndo ligi imeisha au kama ndo golikipa wetu atashindwa kuchukua golikipa bora. Mimi naamini bado kuna mechi nyingi zipo na kuna mechi muhimu sana dhidi ya mtani wangu ambayo itakuwa tarehe 8. Ukiachana tarehe 8 pia na mechi Dodoma Mwanza na Pamba na mechi nyingine hapa katikati. Lakini labda nizungumze kitu kimoja. Diarra ni golikipa mzuri sana. Kama uliangalia msimu uliopita, muona walipishana kidogo na golikipa wa Coast, alichukua golikipa bora, lakini kupoteza clean sheet ya leo, kupoteza clean sheet ya leo sio kwamba ndo golikipa wangu atashindwa kuchukua golikipa bora, hapana. Huyu ndo maana nazungumzia katika mpira kuna matokeo tofauti tofauti, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo anapanga, sisi tunaangalia na sisi ndo tunachambua mpira ulivyo. Kwa hiyo kwamba ningependa kumpongeza golikipa wangu. Sisi tukasema kwamba ninamlaumu kwa sababu ile ni mistake imetokea, rebound kama ulivyoona ndugu mtangazaji, imetokea rebound, amevutwa, lakini ni mpira na kama ni mpira ni matokeo matokeo. Kwa hiyo siwezi kumlaumu golikipa wangu na siwezi kuzungumzia vibaya timu yangu. Timu yangu iko vizuri na timu yangu imecheza vizuri. Kikubwa tumeondoka na pointi 3 na magoli 2. Kwa hiyo yote kwa yote kupata magoli 2-1 pia ni ushindi mzuri na mshindi ni mnene. Siwezi kusema Mashallah, Yanga tumejaliwa kuna vitu vizuri, tuna maua mazuri mazuri.
Unaona vitu vya Yanga hivyo?
So hapa tu mpaka nje ya sehemu tofauti tofauti. Kwa
Lakini player wenu akaona kwamba